Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi amebainisha kuwa tabia ya wanafunzi kuogopa masomo ya sayansi inaweza kuwa inachangiwa na uelewa mdogo wa walimu wao. Hapi amesema hayo kabla ya kuzindua mradi wa HaloStudy unaotumika kufundishia masomo ya sayansi kwa wanafunzi wa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, na kuitaka kampuni ya Halotel kubuni simu ambazo zitakuwa maalum kwa ajili ya wanafunzi kujifunzia bila kuruhusu mawasiliano mengine.
Ambazo zinataka kufanana na simu, ambazo zenyewe zitakuwa zinabeba content hii ya HaloStudy kwa ajili ya masomo ya sayansi tu. Kwa hiyo ile device ndogo kama simu inakuwa ina application hii inayomwezesha mwanafunzi kujifunza biolojia, kujifunza fizikia, kujifunza chemistry, kujifunza hesabu, na inakuwa haina mambo mengine ambayo yanaweza kuwa vishawishi kwa wanafunzi kujifunza vitu ambavyo havihitajiki. Kwa device hizi wanaweza wakazifanya zikasambazwa nchi nzima.
Pia mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Goba iliyopo mkoa wa Pwani, Abdalla Sakasa, ameiomba serikali kusaidia kusambaza mtandao wa mawasiliano katika mashule ili kurahisisha matumizi ya teknolojia hiyo ambayo itapunguza kwa kiasi kikubwa tatizo la upungufu wa vitabu vya kufundishia.
Sana, kwa sababu watoto hawa sasa wanapata vitabu vya physics, chemistry, biology na hesabu kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne. Na yale masomo kwa kweli wenzetu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam sisi tunawashukuru sana. Masomo yale yamewekwa vizuri kiasi kwamba sio tu kwa mtoto, lakini kama alivyokuwa amezungumza dokta hapa wakati ana introduce huu mradi, ukweli ni kwamba umetusaidia sana hata sisi walimu, kwa sababu pale ambapo unashindwa kusoma na kuelewa, unao uwezo wa kusikiliza.
Nao wanafunzi walioshiriki katika uzinduzi huo wameonyesha mtazamo wao kuhusu mradi wa HaloStudy.
Application hii ya HaloStudy kwangu mimi itanisaidia, yani nitakuwa naona vitu vinavyotokea, picha kamili au yani naona kabisa, na kujifunza kwa kuona kunasaidia kumbukumbu, kwa sababu tunavyojifunza kwa kitabu saa nyingine tunakuwa tu tunakariri vitu, na kuwa hichi kinatokeaje au hichi kinakuaje, yani tunabaki kuulizana, hatuna majibu, basi tunakuwa tu tunameza.
Mapendekezo yangu mimi kuhusiana na mfumo huu wa HaloStudy ni kwamba naomba serikali waongeze kompyuta na waendelee na juhudi zao kufanya mkakati kuhusiana na sisi baina ya wanafunzi. Tunaomba serikali watuongezee kompyuta club na ili tuweze kusearch ambacho sisi tunaweza kukitafuta kwenye internet subjects, hivyo tu.